Sura yako nzuri na matatizo yako na shida zipo ya nini sasa kwa mfano? Tubadilike wa baba. Mkeo huyo ndio mkeo, mrembo wako ndio mzuri wako, kwa sababu amebeba maono ya familia yako, kwa sababu amebeba maono ya familia yako. Ujapo kuzeeka ukapata matatizo, watoto wako na mkeo ukiwaacha vizuri, watapeperusha bendera ya jina lako juu. Ya kazi gani sasa kujivuna na ukatili wote na mateso yote ya kutesa mabinti? Mwisho wa siku ukishakufa, hata mtaa wa pili hawakujui, hata Dar es Salaam na Dodoma hawakujui, wanakujua Misungwi tu. Wakati ukiacha mkeo vizuri, ukaacha watoto wako vizuri, ukifariki Misungwi inatikisika Tanzania inasimama, inatikisika Afrika Mashariki inasimama, inatikisika dunia inasimama. Huo ndio wanaume na ndio wanaume tunaowataka, wakutupandisha juu kileleni, sisi mabinti na sisi wanawake. Wanaume oye! Munaweza kutupeleka kileleni, mnaweza? Sio kilele hicho mnachokisema. Mwipa, muwapeleke wanawake juu wakang'are kimataifa, muwapeleke watoto wenu wa kike juu wakang'are kimataifa, majina yenu yakaandikwe kwenye Umoja wa Mataifa, wakajue kulikuwa na Masanja huku, huku kulikuwa kuna Doto huku, huku kulikuwa kuna Kulwa huku. Lakini kama wanakujua hapo ulipo, hujamaliza kazi yako ya uwanaume. Tunaomba utusaidie kutuondolee shida hizi duniani za ukatili kwa mabinti, ukatili kwa mabinti hawaendi shule, wanapata mimba za utotoni, wanapigwa, wanakeketwa. Ni kwa sababu mwanaume hujaamua kuvaa wanaume wa kisasa, umevaa wanaume wa kizamani. Hatutaki. Chapa kazi, acha kumchapa mkeo.